Actually, if we pay the money, then we don't eat.
Wazazi na walimu wa shule za APBET maeneo ya Mathare wamegoma baada ya barua za kufunga shule kadhaa kutolewa na mkurugenzi wa elimu eneo la Mathare, Lucy Musyoka. Waliandamana wakielekea katika afisi za DCC eneo la Mathare baada ya barua hizo na kuzitaka shule zaidi ya 130 kufungwa na wanafunzi hao kusajili kwingine. Wahusika wametaka serikali kuingilia kati, wakisema zaidi ya wanafunzi 40,000 wataathirika na hatua hii.
Tunasema ya kwamba kuna kitendo litendeka kwa shule moja, which is normal, an accident is normal. It can happen even in your house. Lakini haiwezi fanya ufunge shule over 140. Ndio naona wazazi wa Mathare wamekuja siku ya leo, na tunasema tutakuja leo, tutakuja kesho, siku 7.
Kuna watoto ambao kwamba wana terminal illness, huwa tunawapeleka hospitali kila wakati, ambao kwamba tusipowapeleka hospitali hata waweze maisha iweze kukuweko. Tuna wafanyikazi zaidi ya 30.
And most of these parents, as they are here, most of them are vulnerable parents, as you can see.
Kuna ule utaratibu unapasa kufuatwa ambao ndio sasa unaendelea kutokota kwa njiko na pia kuangaliwa ni mikakati gani kutoka kwa ofisi zetu kuu za elimu, ni nini jibu tutapea wananchi juu ya ABET.